Kwa hiyo akirudi nyumbani anataka ale, anakula chakula gani? Akati hela ya meza aachi. Na sijawahi kutumia vibaya hela. Kwa hiyo ndo tatizo. Alafu kitu kingine anakuwa anachelewa kurudi na siku nyingine anakuwa anarudi nyumbani amelewa. Hiyo ndo changamoto iliyokuwepo. Nikimuuliza anaona kama mimi nafanyaje, nalalamika, naleta ugomvi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Umesema tukipata vithibitisho basi hakuna hautupeleki popote, si ndio?
Ndio. Na nitawalipa milioni 2 za usumbufu.
Milioni 2 kweli unazo dada?
Nazitoa hapa hapa.
Milioni 2 anazo huyu?
Nitazitoa.
Atena kuchukua kwa yule dalali.
Sawa, naomba simu yako basi. Toa loki sasa, si unatafuta vithibitisho? Sawa. Hapa tunajaribu kutafuta vithibitisho kama kweli unamchukua mume wa huyu, lakini mimi naona kote wapi, kama unamchukua muache tu basi mume wake wewe.
Useme jamani, sema kweli,
Sasa mimi
Yaani
sema sema unamchukua.
namchukua mume wa huyu wa nini? Mimi namchukua mume wako wewe, nampeleka wapi?
Mwangalie mdada watu ana mtoto huyu, wewe una mtoto hata mmoja.
mtoto mdogo.
Sawa, mimi namchukua mume wako wewe, nampeleka wapi mimi? Tamani.
Kwani wanaume wengine wanapeleka wapi?
Hivi mimi hapa unavyoniona
Kwani wanaume wengine wanapeleka wapi?
Ah, basi kaa, basi kaa.
mimi ninavyoniona, naweza nikatoka na mume wake huyu?
Kaa, basi kaa tu basi, hamna shida, wala hamna ugomvi wala nini. Ngoja, weka sehemu ya kuandika namba za simu. Msijali, msijali, msijali. Kwa maneno tu unaongea dada, unaonyesha hujiamini, inaonyesha kabisa kweli huyu mume wake unatoka naye.
Mimi siwezi nikatoka na mume wa mtu.
Sawa, sawa. Haya, dada, andika hapa namba ya mume wako. Unaijua kichwani? Hujui? Angalia hapo, andika. Bana, anajaribu kuandika namba ya mume wake hapa kama tutaikuta kwenye hii simu. Maanake tumeambiwa tutafute vithibitisho, la sivyo mambo yatakuwa mengi. Ipo?
Hapana, hamna. Hapana, haipo.
Namba ya mume wako hamna?
Haipo.
Hebu jaribu tena kuandika kwanza tena. Hauna ingine au ana namba moja?
Ana namba moja, nyingine ilifungiwa.
Jaribu hata hiyo iliyofungiwa. Hakuna.
Haipo.
Jaribu kuipiga kwanza kama hiyo. Bana, namba hamna hapa. Taarifa ulizotupa za kweli, unaona tuingiza kwenye.
Hizo za kweli. Sasa huyu ndo mwana huyu chizi, ana akili zake mwenyewe huyo. Hizo ni za kweli. Yaani mimi sisemi kitu cha uongo. Mbea atumwi ila anasema cha ukweli.
Kwa inawezekana kuna mambo amefanya.
Ambiwe aseme huyo kuna kitu kafanya. Mmempa simu, mngechukua loki pale tu mngemwambia toa, mnamwangalia. Wewe umempa unaangalia huko.
Dada, kweli wewe hii namba hii kweli huyu una mahusiano naye?
So umechukua simu mwenyewe umekagua kwamba mtu naweza nikawa na mahusiano alafu nisiwe na namba yake ya simu. Kuna uwezekano huo?
Dada, kweli hauna mahusiano na mume wa huyu hapa? Una naye mahusiano?
Naona sasa unalazimisha vithibitisho upate kwangu ili mradi msiende polisi.
Basi samahani, samahani, sawa.
Kama hamna vithibitisho naombeni mniruhusu. Kwa sababu mimi mmeshanipotezea muda.
Sasa dada, utawashtaki hao wapangaji wenzako kweli?
Nitawashtaki kwa sababu wamenidhalilisha.
Sikia, mimi nitakulipa pesa ili liishe.
Ah, sio pesa, kwa sababu hichi ni kipindi. Si umeniambia kipindi wewe?
Sitokirusha sasa. Maanake sitoposti na nitakupatia pesa.
Tafuteni hivyo vithibitisho, nasubiri.
Sasa vithibitisho si hakuna. Vithibitisho vipo vya maneno. Si ulimuona anaenda loji?
Nimewaona.
Wewe umeona wapi kuna vithibitisho wa maneno?
Ila mimi jamani si nimeona.
Kwamba mimi nitoke tu bwana, mtu fulani kaiba, hana kitu alichokishika, yani wakati anaiba.
Kwa hiyo mimi nimeota.
Wewe ni hivyo kwa maendeleo na kujua.
Sawa, asante.
Yaani unapenda mimi niwe kila siku nalala na kuamka, ila nikishajipata kidogo tayari, oh, Amina, Amina, mume za watu, mume za watu, mume za watu yupi?
Kwa hiyo mimi nimeota unaenda loji au?
Inaweza
Au nimeshia kwenye ndoto?
Ah, basi ngoja basi sawa. Ngoja. Dada, nipe namba ya mume wako nimpigie. Nipe namba ya mume wako ile nimpigie. Nipe namba ya mume wako. Bana, changamoto kubwa ni kupata vithibitisho vya hili jambo.
Mbea wetu ana vithibitisho zaidi ya maneno. Sasa vithibitisho vya maneno kweli sio vithibitisho. Hivyo unajaribu kumpigia mume wa huyu dada, ni muombe afike hapa. Mpigie wewe mwenyewe. Mwambie mume wangu naomba afike sehemu fulani. Anaweza akakubali?
Sidhani.
Mwambie naumwa, kuna sehemu nipo naumwa, nimezidiwa, naomba uje. Naomba, nataka mume wa huyu aje tuangalie kwanza ili jambo kweli au kuna mchezo tunachezewa.
Nimezidiwa.
Basi ngoja niongee naye mimi hapa kwamba umezidiwa ni bwana.
Hello?
Halo, habari?
Salama.
Samahani, naongea na Baba Frenki.
Ndio. Nani mwenzangu?
Bana, naitwa Christian,
Ndio.
ni dereva bodaboda hapa Sinza kwa Lemi.
Ndio.
Bana, kuna mwanadada nimekutana naye hapa.
Dada.
Yupo kwenye hali mbaya, nahisi kama anaumwa.
Nani tena?
Ni mke wako, amejitambulisha kwa jina la Mama Frenki.
Mama Frenki?
Ndiyo. Kwa hiyo naam,
Hey, gani? Yuko sehemu gani?
nipo hapa Sinza kwa Lemi hapa. Sinza kwa Lemi. Kwa hiyo akanipatia namba yako, akaniambia nikupigie ili uje kumchukua kwa uharaka sana. Maana anadai amemwacha mtoto nyumbani peke yake, afu yeye kuna vitu alikuja kununua hapa.
Sawa basi naomba nitumie location nifike hapo haraka.
Sawa. Basi hii namba sijui ipo WhatsApp.
Hii namba iko WhatsApp.
Wewe kwa sasa hivi upo wapi?
Kwa sasa hivi niko katika shughuli zangu za kawaida maeneo ya Ubungo.
Ndio. Ubungo. Basi sawa, wai hapa hivi, maana yupo tu hapa, tumeshindwa hata kumpeleka hospitali, maana hakuna ambaye anaweza akalipia hizo gharama.
Sawa sawa, hamna shida basi nitumie location na kweli naweza kufika hapo.
Ndio na save namba ili nikutumie.
Hamna shida.
Mbona hii namba ipo WhatsApp?
Hii namba iko WhatsApp.
Ah, nishaiona.
Ndio. Kishatumia?
Ndio natuma.
Sasa
Nishatuma, umeona?
ngoja niangalie hapa.
Sawa.
Angalia hapa.
Ndio basi jitahidi kaka, jitahidi maana mimi pia na harakati zangu nataka niwahi.
Sasa basi ngoja nijitahidi haraka nifike hapa.
Ah, sawa sawa, jitahidi sana.
Hamna shida.
Ah, sawa.
Sawa.
Amesema anakuja.
Sawa.
Basi dada, nikuombe usubirie mpaka mume wake na huyu afike. Tutakuja kumhoji na yeye kama ni kweli mna mahusiano au hamna. Ila mimi niliona tu kama mna mahusiano ungemuomba tusamahani, alafu ungeendelea na mambo yako na ungewacha wao walee familia yao.
Sasa kwa nini nidanganye? Kuna haja gani ya mimi kudanganya kwamba sitoki na mume wake kumbe natoka? Mimi siwezi nikatoka na mume wake. Mimi siwezi nikatoka na mume wa mtu.
Maana mume wake sio mwanaume wa ndoto zako
Nishakwambia toka mwanzo. Yaani kwa vigezo ambavyo anavyo hawezi akawa na mimi.
kabisa.
Ya, mimi siwezi nikatoka na mtu kama yule. Siwezi nikatoka naye.
Kwani wewe anatoka na watu wa aina gani?
Muulize. Tabia yake ndio hiyo hiyo, kukataa. Uache uchawi. Kaa mume za watu, mdada watu ana mtoto huyu. Zingatia na mtoto, wewe huna. Uache uchawi, uache na ume za watu.
Kwani muda ule nimekupigia simu nikakwambia mimi sijui na dada yangu Mama Ana. Mama Ana wewe unamjua kweli? Maana nilibuni tu pale. Ukayakini ukaitikia namjua.
Si ndo kazi zake, hizo ndo kazi zake.
Sikiza nikwambie.
Kazi zako.
Huo ni namjua tu, lazima ataongea mengi. Tena najua tu, kabla sijui umesema walikuja kabla yangu, si ndio?
Walikuwepo.
Najua tu ameongea mengi kuhusu mimi. Najua.
Ah, sasa yani mimi nilitaka kujua ile issue ya mama, maana niliongea tu nina ndugu yangu Mama Ana, ukakubali ndio namjua. Ni kweli unamjua au? Maana sina ndugu anaitwa Mama Ana, nilisema tu.
Mama Ana yupo ambaye namfahamu ila sidhani kama ni
Sikusema tena Mama Ana, nilisema nina dada yangu anaitwa Ana.
okay, basi mimi nilisikia vibaya.
Wewe ulisikiaje?
Nimesikia Mama Ana.
Kula chuma hicho.
Basi jamani, hamna haja ya shari. Tunamsubiria mtazamaji huyu jamaa afike. Akishafika mwenyewe atathibitisha kama ana mahusiano naye au hana. Siku zote hapa tunamtafuta mwenye haki Yaani haki lazima ipatikane. Hivyo dada anasema sijui kama tusipo nini, sijui atatoa milioni 2, sijui nini, sawa. Ni dada, kwanza milioni 2 ni hela nyingi sana. Unataka utupatie milioni 2?
Yaani kwangu mimi milioni 2 sio hela.
We. Kwa kazi gani?
Kwa kazi hiyo hiyo ambayo unaifahamu wewe.
Haya.
Mi kitu ambacho sitaki ni ugomvi, ukorofi, majibizano. Mi nachotaka ni kama kweli ana mume wangu aniachie hicho tu, hata tusifike mbali. Mi hata sina shida na Amina.
Ah, basi hapo sasa tumsubiri mume wako afike, afu akishafika mambo mengine yataendelea.
Sawa.
Umenielewa? Eh bana, kameramani utaikata hapo, afu akifika tutaendelea. Eh bana, mume wake anapiga, mume wake. Sijui amefika. Halo?
Halo?
Eh, halo?
Nimefika eneo la location hapa.
Sasa hapo kumwacha nje hapo niliona sio vizuri. Hivyo kuna nyumba hapa ndani nikaomba tumstiri. Kwa hiyo yupo hapa ndani. Sasa sijui unaweza ukaingia huku ndani.
Kuna hii ya brown brown na nyeupe hivi hapa.
Ndiyo, nyumba hii yupo hapa ndani. Basi ingia kama utojali.
Hii nyeupe au ya brown?
Nakuja basi kuchukua, nakuja.
Ah, sawa.
Ah, sawa. Sasa wewe nakuomba ingia chumba kile pale. Nakuomba tafadhali. Tafadhali nakuomba hata usinichukulie vibaya.
Angalau sijakakutana bure huko.
Eh?
Sijakakutana.
Ah, ukutani sana, ingia chumba hiki, ingia chumba hiki, ingia chumba hiki.
Ah.
Nakuomba dada, ingia chumba hiki. Sasa nyinyi tulieni hapa, panakuja, ngoja nikamchukue. Karibu, karibu kae, karibu. Mbona kama unashangaa sana?
Nashangaa uliniambia mtu kadondoka, naona yuko hapa mzima afya. Tena yuko na mtu ambaye anafahamiana kufika kabisa nyumbani.
Ah, huyu unamfahamu?
Huyu jirani yangu huyu.
Ah, na huyu ndio mkeo.
Huyu mama Frank mke wangu.
Sawa bwana. Samahani kwanza nikusamee kwa kukudanganya, maana nimekudanganya. Kukuambia kwamba anaumwa yupo hapa ni uongo, haumwi. Ila amekuja hapa, kuna baadhi ya vitu kwa anavyozungumza. Usimwangalie vibaya hivyo. Kuna vitu tulikuwa tunavizungumza hivyo nikaona nikuite ili kama wanaume tuzungumze. This is man to man talk.
Kwa hiyo tunazungumza hapa au tunaenda kuongea kwa
Tunazungumza tu hapa hapa mbele yao, hata hamna shida.
umesema man to man.
And man to man maana yake mwanaume kwa mwanaume, lakini hao wanakuwa into consideration, tunawa consider pia.
Okay, nakusikiliza.
Sawa, basi mwongeaji atakuwa yeye. Kuna mic yangu nyingine hapa ilikuwepo hii hapa. Sawa, mimi naomba uweke kwa hapa hivi tafadhali, lakini basi naomba umsikilize kwa makini sana atakachozungumza, na hata usiwe na hasira wala usitumie kitu chochote kibaya ambacho kitafanya labda ionekane kuna ubaya. Umeona? Basi kwanza ni najua umeacha kazi na kuomba dakika zako chache tu natumia.
Nimeacha kazi kule.
Hivyo ni kuombe ukae hapa afu dada akae hapa kwa usalama zaidi. Mbona kama hiyo umefurahia? Sawa. Brother, naomba msikilize mke wako. Msikilize vizuri tu, hata usiwe na doubt yoyote ya hasira. Mume wako huyo hapa.
Sawa.
Kwanza samahani kwa usumbufu uliotokea. Mume wangu, kuna tetesi nilizipata kuhusu wewe una mahusiano ya kimapenzi na Amina, jirani yetu mpangaji.
Mimi
Ndio maana nimekuambia wewe tulia, msikilize tu, msikilize, usijali brother.
Jirani yetu mpangaji pale. Sasa nika relate na vitu ambavyo tunapitia mimi na wewe sasa hivi. Si unajua kama tuna wiki mbili hatuongei.
ndio hatuongee kwa sababu ya ujinga wako. Unajua niko busy kazini, nikirudi nimechoka, wewe ukija na maneno, sasa nachoka, vitu vinaingia huku kazini, wananisumbua na nisumbue.
Sasa basi kuna tetesi nilizipata kutoka kwa shoga yangu Rehema kuhusu mahusiano yako wewe na Amina. Kwa hiyo sikutaka hili swala liwe kubwa sana kupeleka kwa wazazi, kwa washenga, nikaona bora tuje hapa. Hapa ni sehemu ambayo tunaweza tukarudisha ndoa yetu kama mwanzo.
Sawa, brother, samahani, kuna kitu hapo umezungumza kwamba shemeji amesema hamuelewani wiki mbili, hamuongei kabisa, ni kweli?
Ndio.
Kwa nini sasa inatokea hivyo uongei wiki mbili na mke wako?
Yeye ndo chanzo, kwa sababu nikitoka kazini nimechoka. Nikija naanza maswali, ulikuwa wapi? Yeye anajua kazi yangu dalali ni kuzunguka siku nzima, nachoka. Ukiachana kazi yangu dalali, anajua nikija pengine Sasa hivi sipati kipato kikubwa. Namwachia ndio nakwambia nimepika chakula cha mchana nimempa na mtoto. Kwa hiyo mimi hapa nitafuta nazunguka najua napigwa najua siku nzima nitakula wapi.
Mm. Mm. Mm.
Eh? Ndio maana siku nyingine hata akipika chakula mimi naambia kwa sababu ile si unasema mtoto anakula, mwache mtoto ale, mimi nitakula sehemu ninayojua.
Ah, ngoja dada, ngoja. Mm. Mm.
Nitakula hata kwa madalali wenzangu.
Mm. Kwa maana yake sasa hivi wewe uli nyumbani, wewe unarudi kulala tu.
Sili nyumbani. Narudi kulala.
Ni kweli tatizo ni mambo ya matumizi mabaya ya hela?
Hapana, haipo hivyo. Atakuwa anaongopa. Tatizo ni kwamba haachi kodi ya meza.
Mimi ni mwongo.
Ah, hajakuita muongo brother. Samahani kama amekosea, samahani. Jaribu kumsikiliza mke wako, mpe nafasi ya kumsikiliza, fungua moyo, toa chuki, toa madhanio mabaya, fungua moyo, uwe moyo free. Utaona tu vitu unavipokea na unamuona mke wako mpya kama zamani, wala hakuna ubaya wowote.
Yeah, haachi kodi ya meza. Kwa hiyo mara nyingi hata chakula cha mtoto huwa tunapewa na Mama Jafari, na chakula changu mimi nakuwa napewa na Rehema.
Ah, usilie, usilie sasa, usilie, usilie.
Yeah, sasa ndo hivyo, yeye akirudi nyumbani anataka ale, anakula chakula gani? Eh, akati hela ya meza haachi, na sijawahi kutumia vibaya hela. Kwa hiyo ndo tatizo. Alafu kitu kingine anakuwa anachelewa kurudi, na siku nyingine anakuwa anarudi nyumbani amelewa. Hiyo ndo changamoto iliyokuwepo. Nikimuuliza anaona kama mimi nafanyaje, nalalamika, naleta ugomvi. Eh?
Kwa mfano jana alirudi saa ngapi?
Jana amerudi saa 9 nyumbani.
Saa 9 usiku.
Saa 9 mtoto amelala, anatupigia makelele, anagomba, amerudi amelewa. Hadi mtoto anashtuka.
Brother, samahani, msamee mkeo kama itakuwa mambo ya ndani labda anaongea hapa, ila lengo ni kuweka vitu sawa, hata kama kwa njia ya namna ya uchungu, kwa sababu dhahabu yenyewe ili ing'ae ni lazima ipite kwenye moto. Sijui ni dhahabu, sijui ni almasi, ili ing'ae lazima ipite kwenye moto. Ni kweli brother, unafanya kitu kama hicho?
Kuhusu kulewa, mimi hapa sio nalewa, sisemi nalewa ile chakali, na kunywa kuboost moja mbili tu.
Ni kweli ana boost?
Hapana, naongopa. Angekuwa na busi asingelewa, asingetupigia makelele. Yaani mtu anagonga mlango anaupiga mpaka mtoto kule anaamka. Isitoshe ananigombeza mbele ya mtoto. Tunamfundisha nini yule mtoto? Na ni mdogo.
Brother, mbona unaonekana mtu fulani smart sana brother. Kweli hata kama kunywa ujue sio jambo baya, sio jambo baya. Siwezi kusema kwamba ni vibaya usinywe, sio jambo baya, ingawa mimi binafsi situmii kilevi chochote. Lakini siwezi kukwambia kwamba unatakiwa usitumie kilevi, no, ni starehe ya mtu na inaheshimika, na hata mke wako naamini anaiheshimu.
Ndio.
Ila sasa kwa nini unafanya kwa kiwango hicho brother, kinapelekea hadi migogoro?
Yaani ukiona mpaka siku nimelewa, ujue kanikera nyumbani.
Kwa hiyo akikukera, dawa ya yale yani yale mambo aliyokufanyia ni pombe.
Inanipunguza stress.
Ndio.
Inanifanya niwe sehemu nyingine, niwe sehemu tulivu. Ndio maana hata nikiuja nimelewa, sitaki story naye ni kulala.
Kwa hiyo uongei na mke wako, unaongea na nani? Mipango yako unamshirikisha nani?
Mipango yangu, kuna rafiki zangu, madalali wenzangu.
Kwa maana yake rafiki zako ndio unawaamini zaidi kuliko mke wako.
Ikiwa yeye kaweza kuamini majirani, mimi hapa ninafaa pia niamini rafiki zangu ambao ndo si kaja na huyu hapa, huyu si ndo shoga yake toka tuhamie pale na shoga.
Amemwamini jirani gani? Mbona huyu hajaongea chochote tangu umekuja?
Si ndo hapo ananiogopa.
Hata hakuogopi. Ni kwa sababu yeye amemsindikiza tu shoga yake. Lakini yeye pia ni mtu ambaye anatamani muendelee kuishi kwa amani kama zamani. Mbona nasikia zamani mlikuwa mnaishi kwa amani tu? Wewe ni kijana mwenzangu, umeshaona kaka. Lakini wewe umenizidi pakubwa kwa sababu wewe tayari umeoa, una familia. Umeona? Inawezekana mimi nikawa ni kijana mdogo sana kwako. Kwa maana mimi ni mdogo sana. Manake ninachokifanya hapa ni kujaribu kumtetea yule mtoto, yule ni malaika brother. Hivyo vitendo unavyofanya unamkosea yule mtoto. Unaweza kuona kama huyu mwanamke kama amenichongea leo kazi ataona nyumbani na nini, ila no. Angalia kuhusu mtoto, angalia kuhusu familia yako. You have to focus brother. Umeona? Maisha ni mafupi, hatujui kesho yetu. Hujui unamwandalia kesho gani mtoto. Issue sio kunywa, kunywa sio vibaya. Mbona kuna watu kibao wanakunywa? Mbona kuna watu kibao wanafanya starehe? Je, unaiangalia familia brother? Hivi kweli unajisikiaje mke wako anavyosema kwamba karibu sasa wiki mbili sijui tatu anakula kwa kumtegemea jirani sijui mama Jafari, unajisikiaje?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau Kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.